Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, welcome all to Thank You Jesus show. This is where I am right now, niko Nakuru, and God led me here under a tree, and I'm so privileged and I'm so thankful for His grace and mercy. As we begin, let us pray. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father, for this wonderful moment that you have created. As you are about to read your word, Father, give us your wisdom, your revelation, your understanding of the scripture. Heal the sick, raise the dead, give eyes to the blind. Oh Father, and give us a hearing heart. In Jesus' mighty name, I do pray and believe. Amen. Amen. Thank you, Jesus, once again. So, Bwana Yesu asifiwe tena. I'm just happy because of the grace of today. And as you can see, niko hapa hivi chini ya mti. Nahubiri hapa chini ya mti, and you are so much welcome. Amen. So without wasting time, I just want to get to engage in the book of Mark. The book of Mark chapter 4. Amen. I want us to read about the word. As the scripture said, it is the seed. Amen. Juu niko hapa hivi chini ya mti, and I was sitting here, God was speaking to me about his word. Amen. So the book of Mark chapter 4 verse 30. The book of Mark chapter 4 verse 30. The Bible tells us that it is the parable of a mustard seed. Amen. At what shall we say the kingdom of God is like? Or what parable shall we use to describe? It is like a mustard seed, which is the smallest of all seeds on earth. Yet, when planted, it grows and becomes the largest of all garden plants, with such big branches that the birds can perch in its shade. Amen. Amen. So, as you can see about the parable of the mustard seed, ni kama hii mti yenye tunaona hapa hivi. Yeah, this tree. Hii tree ilianza kidogo sana, amen. Ilianza like a seed. Ilianza kama mbegu. Na sisi mkiangalia it is ni kubwa, it is big. As you can see, it is bigger. Na pia mnaona even birds can rest on it. Pia kuna ndege ambazo zimelalia kwa hii mti, amen. So the seed is the word of God. So the word of God is being planted into our hearts. This is where I'm planting this seed. Hapa ndio nataka kupanda hii mbegu. Tunaona hapa hivi tunaona hii ni land mzuri. This is a fertile ground. So I want to plant this seed here. So now we take our seed. Tunachukua our seed. This is our seed. Na tunaiweka kwa shimo. Ndio hiyo hapo. Sasa hiyo ni neno ya Mungu imeplantiwa kwa mioyo yetu. Hii shimo ina represent mioyo yetu. Amen. It represents our hearts because our hearts are empty. Now the word of God imeplantiwa into our hearts. Amen. So tunaifunikia, tunaifunikia. Amen. Tunaifunikia mzuri. So that sasa hiyo ni neno ya Mungu imeplantiwa. Now guys, the seed now cannot do without water. Same. The word of God cannot do without prayers.
The word is the food and prayer is the water. Amen. So we are going to water our seed so that it may grow. Amen. So hivyo ndivyo pia in our life we need the word and prayer. The more tunaomba, the more tunakunywa maji, maji ya kiroho. Mungu anatunyunyizia maji. Amen. And the more tunasoma neno la Mungu, the more we are eating spiritual food. Amen. So ndo hii maji. Hii maji sasa ina represent maombi, sawa? Tunaenda kunyunyizia hii maji mahali tumeplant our seed. Amen. So let us take the water. Amen. Hivyo ndivyo biashara yako inafaa kuwa ina grow. Hivyo ndivyo pesa zako, your financial status inafaa kuwa ina grow. Inaanza tu kidogo. As you start a small business and you plant a seed into that business. Amen. Unaanza tu kidogo tu na kiosk ama kibanda, inaenda tu ikigrow, inaenda ikigrow, inaenda ikigrow. It is the same principle that even ina apply even in our life. Amen. Kama mtoto mdogo unavyomuona huwa akizaliwa ni mdogo tu, then anaenda akigrow, anakuwa kijana, anakuwa youth, hivyo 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 mpaka anakuwa mzazi. Amen. Naamini hiyo neno imewabariki, na ningependa kwa wale ambao wangependa kumpokea Yesu aingie kwa moyo wako, aweze kutawala maisha yako, atawale familia yako, atawale biashara yako. Ningeamini tuombe pamoja. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru. Amen. Amen. Kama umerudia maombi, ningependa tuombe, nikuombee. Amen. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa watu hawa ambao wamenitazama siku ya leo. Naamini hiyo neno ambao umetufunza Yesu imeweza kuingia moyoni mwao. Naomba Yesu aweze kuwapatia a hearing heart, wapatie moyo ambao utaweza kukusikia. Bwana Yesu, chochote ambacho kiko moyoni mwao na si chako, na kivunja in the name of Jesus. Any kind of bitterness, any kind of hatred, any pain of the past in your heart, I break them in the mighty name of Jesus. I break them in the mighty name of Jesus. Receive a hearing heart. Receive a hearing heart in the mighty name of Jesus. For those who are watching me and they are sick, place your hand where that sickness is in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your sight in the name of Jesus. Receive your hearing ears in the mighty name of Jesus. May those who are low, may those who are lame to walk in the mighty name of Jesus. May those who are crippled to walk in the mighty name of Jesus Christ. Any kind of sickness that is in your body, sickness, disease, I command it out in the name of Jesus. I command it out in the name of Jesus. I command it out in the name of Jesus Christ. It is in Jesus Christ I do pray, believing, trusting in your holy name. Amen, amen, amen. God bless you. Until next time we meet. Amen. I leave you by faith and I expect to find you by faith. Amen. God bless you. God bless you. Thank you, Jesus.